Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi ya Mungu haina makosa. Binafsi natanguliza pole zangu kwa familia ya Mzee Saleh Kiba, ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hichi kigumu. By the way, unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Na binafsi unaweza kunifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Nitakuwa imekaa kizazi sana na utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na ku make headline kunako social networks mbalimbali. Asubuhi ya leo imeripotiwa kumpoteza baba mzazi wa vijana wawili ambao wanafanya kazi nzuri sana katika muziki wa Bongo Flava na ni nguvu kazi pia ya taifa, na maanisha Official Alikiba dhidi ya mdogo wake Abdu Kiba. Waliweza kumpoteza baba yao mzazi ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Saleh Kiba. Binafsi mimi kama mshabiki wake ama mshabiki wa muziki wa Bongo Flava naipa pia ama narudia tena kwa kuipa pole na kuwapa pole jamaa hawa wawili Alikiba na Abdu Kiba. Mungu awatie nguvu katika kipindi hichi kigumu. Lakini kiufupi tu, kama ulikuwa mfahamu Mzee Saleh Kiba, ni alikuwa ni dereva wa magari, yani yale international, yani magari makubwa, malori ambayo anasafiri kwenda nchi za nje. Na Alikiba aliweza tu kuelezea kiufupi kwamba mzee wake alikuwa ni dereva wa malori ama magari makubwa ambayo yanaenda nje za nchi na ishu kama zile pale, na anaweza akakaa muda mrefu bila kurudi. Kipindi cha utotoni Alikiba aliweza kusema kwamba mzee wake alikuwa akisafiri akienda nje, alikuwa anakaa muda mrefu sana. Yani tunafahamu kwamba watu wanaoendesha magari makubwa jinsi safari zao zinavyokuwa. Sasa mzee wake alikuwa anakosa hata muda wa kukaa na mtoto wake, na ilikuwa vigumu sana kuja kutambua kipaji cha mtoto wake. Lakini Alikiba kitu ambacho anashukuru Mungu ni kwamba ameweza kulelewa ama mzee ameweza kuwalea katika mazingira fulani hivi ya kuwa na hofu wa Mungu na kumtambua Mungu na ishu kama zile pale. Sasa asubuhi ya leo iliweza kuripotiwa kwamba Mzee Saleh alifariki dunia katika hospitali ya Muhimbili, na Mzee Saleh Kiba alikuwa akipokea matibabu katika hospitali ile pale taifa Muhimbili, ndipo mauti pia ilipoweza kumkutia pale katika hospitali ile pale ya Muhimbili alfajiri ya leo. Sasa vitu ambavyo vimeweza kutokea ni kwamba wasanii mbalimbali wameweza kuoneshwa kuumizwa kwa tukio hilo hapa, ama kuonesha kumtia moyo msanii mwenzao ama wasanii wenzao, na maanisha Official Alikiba na Official Abdu Kiba mdogo mtu. Katika eneo la tukio aliweza kuonekana Mwana FA, Dully Sykes, wakina Shetta na watu mbalimbali tu ambao wameweza pia kuonesha kuumizwa na kitu hicho hapa, lakini hawakuweza kufika pale, lakini waliweza kuonesha na kushow love katika kurasa zao za kijamii, yani za mitandao ya kijamii na ishu kama zile pale. Binafsi watu walikuwa wanaangalia ama macho yao yalielekeza sana kwa mtu ambaye kifupi wanamwangalia opposite, yani akiwa Alikiba naye atakuwepo, na maanisha Diamond Platnumz. Diamond Platnumz pia watu walimwangalia sana kwa jicho la upande. Je, aliweza kuonesha ama kufanya kitu fulani kama cha kumposti na kumtia moyo ndugu huyo hapa ama rafiki yake kipenzi katika muziki wa Bongo Flava, na maanisha Alikiba. Lakini Diamond kama Diamond katika ukurasa wake wa Instagram hakuposti chochote, ila media zake na maanisha Wasafi Media waliweza kumposti na kumwelezea ama kumpa pole pia msanii huyo hapo Alikiba na kuweza kuwafariji katika kipindi hichi kigumu. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa Wasafi Media tuliweza kuona amemposti baba mzazi wa familia ya wanafamilia ya Alikiba na Official Abdu Kiba ambao wanafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava, na maanisha Mzee Saleh, na kuandika kwamba aliweza kufariki dunia alfajiri ya leo, na wakaendelea kwa kusema kwamba Mzee Saleh Kiba alikuwa akipokea matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na akatoa salamu za rambirambi kama pole kwa familia yote na ndugu jamaa na marafiki. Bana, sasa kitu ambacho kimefanya ni kusogezea ni kuhusiana na issue nzima ambaye inafahamika kwamba kutoka kwa bidada Jokate Mwegelo. Tunafahamu kwamba bidada Jokate Mwegelo na Official Alikiba walishawahi kutoka kimapenzi. Sasa watu wameangalia kwa jicho la upande kwamba je, Jokate katika hili hapa amelichukuliaje hili swala, japokuwa ni jambo zito. Of course tunafahamu kwamba Jokate alishawahi kudate na Alikiba, lakini Baadhi ya vitu tu vidogo vidogo kama masuala ya dini na ishu kama zile pale vikafanya wakatofautiana na wakashindwa kwa wote. Na kitu cha kushangaza ni mara baada tulipoweza kumsikia Alikiba alipoweza kutangaza ndoa yake, ambapo alitangaza kufunga ndoa, lakini ilishangaza zaidi watu mara baada ya kusikia ni mrembo kutoka pale nchini Kenya ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Bibi Amina. Amina aliweza kufunga ndoa na Official Alikiba ambao pia waliweza kufungia pale nchini Kenya na watu mbalimbali waliweza kuhudhuria, lakini pia sherehe ilikuja kufanyikia nchini Tanzania na watu wengi waliweza kujienjoy na kutokea katika kipande kile pale, na tukaweza pia kuona uzinduzi wake wa kinywaji chake cha Mo Fire. Sasa bidada Jokate Mwegelo katika ukurasa wake wa Instagram hatujaweza kumuona akimposti ama akishow love kuhusiana na issue hii hapa tanzia ya dhidi ya Alikiba kumpoteza baba yake mzazi. Je, Jokate anaweza kaa yuko busy tu na shughuli zake za kawaida za kila siku ama kuna kitu gani? Je, hajaweza kusikia taarifa hizi hapa ama sio lazima amposti? Unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho by the way Diamond Platnumz na baba yake mzazi, na maanisha mzee Abduli, design fulani hivi kama hawako sawa. Mzee inasemekana kipindi cha ujana wake aliweza kutelekeza familia ama aliweza kuikimbia familia na ishu kama zile pale. Sasa hivi sasa anamuona mtoto wake design fulani kama amesha win maisha ama ameshaweza kufanikiwa. Sasa mzee kama anafanya kujirudi hivi na ishu kama zile pale. Sasa Diamond Platnumz design fulani kama anakaza hivi na hataki kuelewa ama hataki kumsikiliza mzee, kwa sababu hamna kitu cha msingi zaidi, kwa sababu kipindi alikuwa anamhitaji zaidi hakuwepo. Hivi sasa hamuhitaji mzee, anataka kurudi. Wewe unalichukuliaje hili swala? Tumeweza kumuona mzee Saleh ama baba mzazi wa Alikiba ambaye hivi sasa ni marehemu ameweza kwenda, yani Mungu kampenda zaidi. Tunafahamu kama watoto wake walikuwa wanampenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Diamond Platnumz anatakiwa je ajifunze kulingana na kitu hichi hapa ambacho kimeweza kutokea ili aweze kupata upendo wa baba yake ambao kwa huu muda ambao uliobaki, au aendelee kukaza hivyo hivyo. Unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kujidai. Binafsi watu wameweza kuzungumzia issue hii hapa sana kuhusiana na mzee Saleh ambaye alikuwa ni baba mzazi wa watoto wawili ambaye anamaanisha ni Official Alikiba na Official Abdu Kiba ambao wanafahamika almaarufu, lakini kuna watoto wengine huko ambao sio maarufu kama tunavyowafahamu. Wameweza kuzungumzia kuhusiana pia na Wasafi kumposti na issue kama zile pale. Tunafahamu katika matatizo au majanga kama haya watu tunapeana nguvu na tunasaidiana. Diamond Platnumz watu walikuwa wana wish ama wanashumu angeweza kuonekana katika msiba ule pale, ingekuwa vema zaidi na angekuwa ameweza kutisha. Lakini pia sio mbaya, tumeweza kumuona ama tumeweza kuona Wasafi Media kama walivyoposti ama wameweza kumposti mzee yule pale, mzee Saleh. Of course tunafahamu kwamba Diamond na Alikiba design fulani kama hawako vizuri, lakini sio kwenye matatizo wala wana beef za kibiashara na issue kama zile pale. Na mimi nimependa sana kitu Wasafi ambacho wameweza kufanya na issue kama zile pale. Na wewe kama umependa unaweza kugonga like ama dole chini ya video hii hapo, kuna sehemu ya dole unagonga like pale, utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana. Kwa kumalizia tu ni kwamba let's get back to the business kuhusiana na issue nzima ya bidada Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo hivi sasa toka tumeona amepata uongozi katika ngazi za serikali na mambo ya mitandao ama mambo ya kijamii, mitandao ya kijamii amekuwa ameweka pembeni, amekuwa hajihusishi nayo tena. Na tuliweza kuona watu mbalimbali waliweza kumzungumzia sana bidada huyo hapo mara baada ya kupata tu kazi, alifuta picha zake katika ukurasa wake wa Instagram na kuanza mambo upya. Na hivi sasa tunamuona anasaidia ama ana mradi wake ambao pia aliweza kuanzisha, na katika kijiji chake ama kitongoji chake, katika ile sehemu ambapo anafanya kazi, ameweza kuwasaidia wamama walio wengi sana na ishi kama zile pale. Ndivyo tunavyoona, na anajitahidi na anafanya kazi nzuri sana. Tunaweza tukampongeza, unaweza ukampongeza, unaweza kaandika hata chini ya video hii hapa kama hongera bidada Jokate Mwegelo. Sasa wadau mbalimbali waliweza kuzungumzia kuhusiana na issue hii hapa ya bidada Jokate kutokumposti baba mzazi wa Official Alikiba ambaye alikuwa akitoka naye hapo mwanzo. Je, hii inawezekana ni sababu gani? Kwa sababu gani bidada Jokate Mwegelo hajamposti baba mzazi ama marehemu? Je, sio lazima mposti ama ni lazima mposti? Ama bidada Jokate Mwegelo design fulani kama alikuwa busy ama hakupata taarifa kwa wakati, au ni ile hali ya Kuitwa kuonekana kama ni wivu fulani hivi. Bidada Jokate ifahamike tu kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na Alikiba, lakini walishindwana kwa sababu ya mambo ya dini. Bidada Jokate alishindwa kubadilisha dini na Alikiba naye alishindwa kubadilisha dini kwa sababu hawa ni dini mbili tofauti. Alikiba tunafahamu kwamba ni Muislamu na Bidada Jokate ni Mkristo. Sasa pia tumeweza kumuona mchizi ambaye kifupi naye anaelekea katika hatua moja nzuri sana, Diamond Platnumz, kama naye kuvuta jiko kutoka pale nchini Kenya kama kaka yetu Alikiba alivyofanya na ishi kama zile pale. Tuliweza kumuona amempeleka kwa mama yake mzazi, na maanisha Bi Sandra, kwenda kumtambulisha, japokuwa Bi Sandra alikuwa anampenda sana Bidada Zari the Boss Lady, kwa sababu pia aliweza kumpatia wajukuu wawili ambaye ni Princess Tiffah na Prince Nillan. Lakini huu ni mfano mzuri sana kwa kijana kuacha mambo ya kidunia, yani kuwa na mambo mengi na kuamua kuingia katika maisha ya ndoa na kufanya vitu vya msingi zaidi. Sasa mimi nikuache na swali moja tu ambalo unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa, ni kuhusiana na Bidada Jokate Mwegelo. Je, Bidada Jokate Mwegelo ni kwa nini ameamua kukaa kimya, ama sio lazima, ama ni kwa sababu gani hajasema chochote, neno lolote kuhusiana na msiba wa aliyekuwa mpenzi wake, ama naweza nikasema tu rafiki yake Alikiba? Mimi sina cha kusema zaidi, unaweza ukadropisha comment yako chini ya video hii hapa, utakomentisha kinoma noma, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho na kitu cha msingi zaidi, usahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kutana na notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo. By the way, one more can I say, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia mauto, yani bye, ciao.